Ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media kwa ajili ya kusikiliza taarifa yetu ya habari za siku ya leo, ikiwa ni siku ya pili ya tariki 5 Agosti mwaka 2025. Jina langu naitwa Sudi wa Sudi Valente. Said TV Media inakutangazia kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika habari tulizokuandalia kwa siku ya leo, tutaanzia na huko Baraka, tukiwa tu upande wa mashariki mwa DRC, ambako mwili bila uhai wa baba mmoja aliyejulikana kwa jina la Deproje, mkaaji wa kata la Mwemezi ya tatu, umeokotwa ndani ya ziwa Tanganyika asubuhi ya siku ya Jumatatu ya tariki 4 Agosti mwaka 2025 maeneo ya Mwemezi ya pili mjini Baraka, ambako chanzo cha kifo chake mpaka sasa bado kufahamika. Lakini pia tutakuwa na habari za huko Uvira zisemazo kuwa mtu mmoja amefariki baada ya kukutwa mwenye kunyongwa ndani ya nyumba mchana kati wa siku ya kwanza ya wiki tunayo katika manispa ya Kalundu mjini Uvira. Kwa jambo hilo, vuguvugu Machozi ya Raia yakemea kwa hali ya juu kitendo hicho. Kuna hayo na mengine mengi, msikilizaji na mpendelevu wa Said TV Media, na kuomba nitegee sikio mwanzo hadi mwisho. Tuanze taarifa yetu ya habari na huko Baraka na taarifa unaosema kuwa mwili bila uhai wa baba mmoja aliyejulikana kwa jina la Deproje, mkaaji wa kata la Mwemezi ya tatu, umeokotwa ndani ya ziwa Tanganyika asubuhi ya siku ya Jumatatu ya tariki 4 Agosti mwaka 2025 maeneo ya Mwemezi ya pili mjini Baraka, ambako chanzo cha kifo chake mpaka sasa bado kujulikana. Katika mazungumzo na Said TV Media, Bawili Shabani Bewele ambaye ndiye kiongozi mkuu wa kata la Mwemezi ya pili ndani ya mji wa Baraka ameanza kuanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa mpaka kuona maiti hiyo, huku akiomba kwa vitengo husika na usalama kuwa na zoezi ya kwenda haraka wakati wanaposikia habari kama na hizo.
Ndio, nilikuwa kwenye kazi yangu ya mfereji, kutengeneza mfereji wangu pale kwangu, nikapata chef d'avenue akakuya kuniambia kama kule Kutanganyika ku plage kuko maiti. Mimi peke tukatoka nao hapo mpaka ku la polisi, tukaenda viser la police kubambia, bakatuambia twende ku Croix Rouge, tukaenda ku Croix Rouge, tukaenda ku mairie, tukajulisha maire de la ville, na njoo sisi tuliteremuka kwa kwa enquête. Picha halisi tulikuwa na chef du quartier wa Mwemezi 3. Niliona siwezi enda mbio mwanamke, sikufika kwa kiongozi, nikafika kwa kiongozi wa Mwemezi ya tatu, tukamwitisha yule mwanamke akafika pale. Mwanamke alivyoeleza, alieleza hivi, ndugu journalist, mme wake yeye akwaji na roa, mme wake anafanyaga maproje matomate malengalenga mavitu gani. Sasa mwenzake mwenye alitoka kumatongo njo alikuya akaenda aseme bende kufanya peshe, eh bana, twende kufanya peshe. Akambeba mwenzake, kumbeba mwenzake ule ule usiku akarudia, akacha kuuliza mwanamke, mme wako iko wapi? Mwanamke akamjibu, mme wangu simulienda naye. Mwanamke akalala, ule bwana akatoka akaenda. Asubuhi tena ule ule rafiki yake ame wake tena akapanda mpaka juu, akaenda kumuulizia tena ye mke wake, na habari ya kifo ikamfikia pale pale vyake na mke wake na nikakamata moto kwenda kujulisha mke wake pale. Ndio sisi tulitembea mpaka hivi, mke wake iko kukituo cha polisi na mikono ya wazalendo kwenye wanaenda kumuoji aelezi vizuri. Sasa gisi mke wake alisema nakadiriwa kuwa na umri wa miaka 50, lakini iliona kama ni, ile miaka ni kidogo, 60 60 na zaidi. Kwa kuya kufanya mankete, mie peke nikanunua mainite nikaita procureur. Procureur akaniuliza pako ba OPG pale, nikamwambia ndio pako ba OPG bako pale. Maiti ilikuwa maeneo ya hivi manyumba vinyi biko hapo, hivi manyumba vinaingilingiliwa na mai hapo. Karibu tu tutasema ni voisin na Sule, maremu Sule. Njo pe tulienda gote ile maiti. Ilikuwa maji. Bo serikali njo ilitoa. Ba OPG njo balitoa. Kulikuwa ba débardeur walikuwa pale njo bakabambia baitoshe. Tulisubiri Croix Rouge tukachoka. Baka autoriser bale banani batoshe koro ya mutu bakaitia pale, tukatafuta madrape tukaenda kumfunika ile madrape na njoo isiko tu pale vile. Mtu mwenyewe ashafahamika ni mtu wa Mwemezi ya tatu karibu na chef du quartier Kotongo, bako bajirani pale. Ana mtoto mmoja, mke wake ameniambia na mtoto mmoja. Kwa ujumbe wa serikali, sisi kama vile wa chef du quartier tuko na magumu mingi tunafanyaga, tukipata habari kama hiyo ya mtu anafariki maji, kwa kwenda kumtoa mle maji ni kaka kama vile seremoni. Ndio nitaweza kuomba serikali hiyo inafanya kama sisi tunatoka hapa kwenda kupeleka maripoti kule ku serikali.
Na wao wanatufasilite na sie kusudi wao wanatuma watu hivi. Tulienda kwa serikali, lakini kwa kuona kama wanatuachililia muda umepita mwingi sana kwa kutosha ile maiti mule kwa kuifikisha nchi kavu. Kumbe tunaomba serikali hiyo inafaa tukifikisha mahabari na wenyewe wao wanakuwa chapu kwa kuwa na ukuya kutusaidia ile kazi. Juu ule mtu aishapata familia, mke wake aishakuwa pale, programu ile ya kuzika kufanya vitu gani ni hapo sasa.
Uko Malinde kwenye makao makuu ya sekta ya Mutambala tarafani Fizi ni kwamba shirika la raia sekta ya Mutambala limesema kupokea kwa shingo upande matamshi ya wami wa asili kupitia audio kwenye mitandao ya kijamii isemayo kuwa wametoa siku 7 pekee kwa vikosi vya wazalendo kuondoa vizuizi vyote ndani ya barabara na kuacha kile watakachoamuru upande wao. Emedi Kaongo Bieneme ni kiongozi wa shirika la raia sekta ya Mutambala tarafani Fizi, anaonesha hapa machache yaliyozungumzwa kwenye audio ya wami wa Fizi.
Kama wami, jambo la kwanza walikwenda kuzungumzia juu ya mabarrière na kuomba zile barrière zote ambazo ziko njiani zitoke, lakini wakasema wao wami watajifunza njia ambayo wataitumia, hasa wataacha kamba ambayo wao wami watakuwa wanaweka na kukongoa watu pesa, na kutakuwa majeto ambazo zitakuwa zinagabuliwa kwa watu juu mtu ajikutane akilipia fasi moja, hivyo wanalipia mterritoire mzima. Vraiment
Mwishowe, Emedi Kaongo Bieneme ameonesha mtazamo wao kuhusu ujumbe huo.
sisi kwa hii message yenye walitosha, ya kwanza walisema barrière zote zitoke, ya pili walisema hawataki création ya ma groupe arme zingine, wabaki tu na hizi kundi ambazo zinajulikana ambazo zinakuwa kwa sasa. Vraiment tunaweza pongeza ile mawazo yenye wa chef de village walisema, tunafurahi kwa ile barrière zitoke. Tulisikia alisema ya kwamba makréation ya manouvelle groupe arme nazo zisikue, ndiyo tunaweza sapoti, lakini sisi comme société civile tunacondamner fermement position ya wami ambayo iko na malengo ya kutracasser raia. Kama mmefanya kitu na amukuhusisha wahusika, ninajua kwamba suluhisho kwa haraka haiwezi patikana kwa hiyo shida, paske tumepata maneno ya wami wao walikwenda kuona magumu ya raia, wakasema haiwezi wezekana kutokana na matatizo mbalimbali ambayo iko natokea, inabidi hizi kamba ambazo zinawekwa illégalement mu njia zitoke. Lakini cha ajabu tena wao wami wanasema ni sisi wami ambao tutaanza sasa kukongoa, yaani pale kuko conflit d'intérêt na yenye kwetu comme société civile hatuwezi patia pa, na ndio kwa maana tunakwenda kuambia wami ambao wamekutana sage ambao wametoa kwetu comme société civile hatukubaliani kabisa kabisa kabisa, na tunaomba kwa raia yote ya secteur yetu ya Mtambala kutokutembea sawasawa na ile maamuzi ambayo wami wanakwenda kuichukua. Nous comme société civile tunalomba wa population wote wasitekelezi kabisa yale ambayo wami wanakwenda kuisema. Hiyo ni voie ya tracasserie ku population na hatuwezi kuifumbia macho.
Msikilizaji na mpendelevu wa Saidi TV Media, ni kukumbusha ya kwamba unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka kwenye kituo bora cha matangazo cha Saidi TV Media. Saidi TV Media ambayo inakutangazia kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usisahau ku like, kushare na kucomment ili upate taarifa zetu kwa muda mwafaka. Tukiwa na huko Kamituga ni kwamba swala la ongezeko la kamba zenye kuwekwa na wazalendo kwenye maeneo mbalimbali za barabara zinaonekana kuwa unyanyasaji kwa raia, ambako kwa sasa wasafiri wanalazimika kulipa pesa 10,000 za Kongo kwenye kila kizuizi mpaka Kamituga pamoja na Mwenga. Mashirika ya kiraia maeneo hayo yapiga mayoyo kwa serikali kuu ya Kinshasa. Uthibitisho ni wake Wisoba wa Kilongo Fiston, mratibu wa ofisi ya inspekta husika na haki za binadamu jimboni Kivu ya Kusini, ambaye ametoa mwangaza juu ya swala hilo.
Kuna vikao mbalimbali ambavyo sisi wanamemba wa shirika za raia tunaingia amo ndani, ambavyo inaongelewa kama mabarrière ambazo zimewekwa na wa wazalendo kuanzia Kadubwe mpaka Luino. Yeye administrator wa territoire ya Mwenga alisema kama hizo mabariere zipunguzwe zibakie bariere 7, kitu ambacho akiheshimiwe na wazalendo. Kwa siku hizi mabariere ndani ya territoire ya Mwenga inapita plisi ya 45. Na ndani ya ile kikao administrateur wa territoire alisema kama wakuwe naomba 2000 francs ya kuwasaidia, lakini kunakuwa exaggeration, kuko wenye wako wanalomba 5000, wengine wanalomba 10,000, 15,000 kwa hii population ambayo haina kazi, haina kazi. Kitu ya kuhuzunisha, wengi kati ya wa ndugu yetu wazalendo ni wa ambao tulikuwa tunaishi nao hapa mjini na walitokea mpopulation, wanajua magumu ya population. Population ya territoire ya Mwenga na vile Kamituga inaweza kuwa na 90 95% ya batu wenye biko ba chômeur, abana makazi, abana makazi. Alors ile pesa itatoka wapi? Kwa mutu kuzideplacer inakuwa nguvu, utajideplacer hauna franc. Kujideplacer siku hizi tarafani Mwenga na jini Kamituga inakuwa nguvu, kuzideplacer mpaka ukuwe na franka yenye tena nalipa ile mabariere, tena nalipa ile mabariere. Hauna 50,000 francs, hauna 100,000 francs, autoke Kamituga kufika Bukavu. Ile yote ni ya kulipa tu mabariere munjia. Alors population inateseka, population inateseka. Ndiyo wandugu yetu wazalendo wako wanafanya vema kwa kutetea nchi, kwa kutetea nchi.
Mwishowe kiongozi huyo amesema kuwa tayari wameandika kibarua kwa serikali kuu ya Kinshasa juu ya swala hilo. Wisombo wa Kilongo Festo amerejea mara tena.
Na waza tuliandika kibarua hapa, tuliadrese ile barua yetu kwa liwali, na mpaka hivi liwali hayajibu ile barua. Kwa ile barua tuliomba kama gouvernement congolais, gouvernement central na gouvernement ya provincial ya jimbo iangalie gisi ya kusaidia wandugu yetu wazalendo. Kila mtu mwenye natumika anapasha kuwa na mshahara, anapashwa kuwa na mshahara. Wazalendo wako wanatumika lakini hawana mshahara. Tunaomba ku gouvernement yetu centrale, ku gouvernement yetu centrale ilipe bazalendo. Kwa kulipa wazalendo itakuwa inapunguzia population muzigo, kwa sababu kazi yenye wazalendo wako wanafanya ni kazi ya inchi, ni kazi ya inchi na wanapasha kulipwa na inchi, na sisi population tuko tunalipa taxe. Ile taxe njo contribution yetu yenye tunasaidia nayo inchi yetu. Hatuwezi tena tulipe taxe na shie teke tena tulipe wazalendo, haiwezekani. Gouvernement haiwezi kututesa vile. Ile ni mateso ambayo gouvernement inatuweka amo. Na ya pili, unajua bwana mhariri, kama saa yenye vile ya Bukavu ilikamatiwa, shie bote tuliona kama kulikuwa mabunduki ilikuwa abandone na ba FARDC pale Bukavu, na ile mabunduki batu walijikamatia azo, na wamingi ambao walijikamatia ile bunduki walijikamatia azo kwa nia mbaya, kwa nia mbaya. Kwa hiyo tunaomba gouvernement central tuna gouvernement provincial en connivence na service national de contrôle des armes baangalie kwa njia ya haraka gisi wanaweza fanya hata kitu nye kidogo nye wanaweza ita wanaweza fanya hata identification au marquage ya ile maarme yenye zenye ziko incontrôlées.
Tukamilishe taarifa yetu ya habari na huko Uvira, tukiwa tu upande wa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtu mmoja amefariki baada ya kukutwa mwenye kunyongwa ndani ya nyumba mchana kati wa siku ya kwanza ya wiki tunayo katika manispa ya Kalundu mjini Uvira. Kwa jambo hilo, vuguvugu Machozi ya Raia yakemea kwa hali ya juu kitendo hicho. Katika mahojiano na Said TV Media kwenye laini ya simu, naye Bwana Dunia Hamisi, mratibu wa muundo huo, ametoa kwanza picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Makenzere mu commune ya Kalundu, quartier Songo, avenue Mapendano, kuko mwa jeune garçon wa ma 21 quelques années mwenye banakuta maiti yake mnyumba anajinyonga. Chanzo ya kujinyonga huyo garçon mpaka sasa yajulikana. Lakini selon source batu bamingi kwa sema kama walikuwa wanaikala na benzabo bamingi mnyumba, hatujui sasa ikakuwa.
Mpaka saa hii enquête zingali zinafanyika za mingi sana, enquête zingali zinafanyika parce que le garçon, selon ma information, angali mgeni hapa. Sasa balikuwa wanatoka kule kwa macarrière na wenzake ba jamii ya Kimushi. Sasa balikuwa wanaishi wote mnyumba moya pale, malezondi ziko mingi, mais mpaka saa hii tungali tunaacha serikali kwanza ifanye kazi yake juu gisi wanaweza pata baauteurs walifanya hiyo mauaji na baazimie kufatana na vyombo vya sheria. Implication yetu saa hii tuko tunaangalia gisi tunaweza anza alerte, parce que saa hii tusha alerte tu bakubwa balisha kuyafanya maenquêtes hapa na banasha anza kufanya uchunguzi na biko déjà maenquêtes juu bapate baauteurs walifanya hiyo maafa.
Parfois banasema kama maservice zetu zenye ziko spécialisées hazikuwaki zinaaboutir kuma enquête. Est-ce que aussi zile maallégation uko d'accord nazo?
Surtout ça, ile ni kweli. Watu unaona, na sisi mashirika za kiraia tunasemaka vile kama wa autorité wetu wakiwa wanafanya maenquêtes, tuko na makaza hapa Uvira zenye watu walikuwa assassinés, ba grand opérateur économique, par exemple marehemu Richa mabapiaka masasi hapa Uvira. Mtu alikuwa anasaidia Uvira sana, alikuwa anasaidia Uvira mu vitu vya mingi, mais siku alikufaka mpaka sasa dossier yake ilishashindikana, batayanza aye. Ile ni erreur vraiment inakuwa kwa autorité yetu, ndio watu kwanza tunabacorriger kuwaambia kama basi wanafanya kama mtu anakufa wanakuwa wanaacha dossier inaenda vile inalala vile, bwana mtangazaji.
Upande mwingine, ameomba kwa raia kuwa na moyo wa kutaja wahalifu kwenye vyombo husika.
Tuko tu tunalomba raia bakuwa wanajua jinsi ya kuwa na dénoncer macas suspects na kukuwa na vifuatilia, parce tunakuta kama saa hii tuko na problème ba population anataka kudétecter watu mabaya ni banani. Mtu anaweza kuwa anaikala kwako anafanya miezi na miezi, hautasema kama uko na mtu mubaya, unaacha tu vile, na ile inatuletea shida sana sisi kama mashirika za kiraia kuona gisi watu kuendelea kukufa ovyo, kuendelea kudharaulika ovyo. Alikuwa ni mgeni anatokea ngambo za huko kumainteriere, ili kazi yao ya maoro. Sasa tunaona kama kwao nje ngali nafungana, kwao nje ngali nafungana, ndio wakapiga kapoze hapa Uvira. Sasa mwile ile tu hali yao na wale wenzao, na njoo ile maafa ikatokea. Mpaka sasa programu ya maziko hayajulikana, bwana mtangazaji.
Ni kupitia hapo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Saidi TV Media, ndipo naweka nukta kunako taarifa yetu ya habari za siku ya leo. Jina langu naitwa Sudi wa Sudi Valente. Saidi TV Media ndio kituo bora cha matangazo.